Naam, na idadi ya watoto wanaojihusisha na uvuvi inaendelea kuongezeka katika visiwa vilivyoko kwenye ziwa Victoria. Kutokana na hali hii, wadau wa elimu wanaonya kuwa viwango vya elimu vitadorora, mbali na kuwa watoto huenda wako hatarini kwani hawana ujuzi wa kutosha wa kazi hiyo. James Latano ana maelezo zaidi kutoka Homa Bay.
Tangu jadi shughuli ya uvuvi imesalia kuwa kitega uchumi kwa wakazi zaidi ya 20,000 wanaoishi ufuoni mwa ziwa Victoria na visiwa vitano vilioko ziwani humo. Sasa mienendo ya vijana wadogo kama hawa kuacha masomo na kushiriki uvuvi imeanza kuathiri shughuli za elimu katika eneo hili, mbali na kuhatarisha maisha ya watoto hao ambao hawana ujuzi wa kutosha wa kazi hiyo.
Child labor and child fishing is something that is so prevalent in the lake region. But the chiefs are trying. Our main problem is the beach management units. They are the ones who are actually making this thing to be on the rise. So the county government, I know they will stamp the authority, and we are asking, and I'm actually supporting the words by the governor, stamp your foot and ensure that this thing is eradicated.
Who has been elected into these positions should take responsibility and ensure that anyone who is going into the lake is not underage, and they should be having their ID numbers. Anyone who is using an underage boy to go into fishing should be apprehended.
Kidole cha lawama kikinyoshewa wasimamizi wa maeneo hayo ya uvuvi kwa kuwatumia vijana hawa na kuwapa malipo ya chini ili biashara yao iimarike.
Should give them a chance to go to school because education is an equalizer that will give them an opportunity to expand that business. So because of that, we would not want to encourage our children who are still supposed to go to school to be engaged in fishing.
Wadau wa elimu sasa wanatoa wito kwa idara ya usalama ziwani kuweka doria na kuhakikisha watoto walio na umri mdogo hawaruhusiwi kuendeleza shughuli ya uvuvi. James Latano, Runinga ya Citizen, kutoka kisiwa cha Ngodhe.